Mheshimiwa Msukuma, jiandae Mheshimiwa Neema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wake. Kwa kweli umefanya kazi kubwa kwenye nchi hii, na mimi nimekaa Tanga, naendelea kuwaomba Wanatanga wasije wakaipoteza hiyo bahati, na hata kama wanakupiga majungu, alamu uliyoiweka kwenye nchi hii naona kama wanapoteza muda, ni bora wakakuunga mkono ili uweze kuendelea kuitumikia Tanga yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naanza na rafiki yangu Janabi. Kwa kweli tunamheshimu sana Janabi na ni mtu anaheshimika sana, pengine labda hajielewi kama profesa. Maneno anayoyatamka mtakuja kujaza watu wanautapia mlo kwenye hospitali kweli, manake watu wanaona vitu vinavyozungumzwa na mtu tunayemheshimu sana kaka yetu Janabi, wanafuata hayo maelezo. Sasa hivi nikuulize, unataka mtu ale ka kijiko kamoja kama alivyosema mwenzangu? Sisi tunaamka saa 11 kwenda shambani, tunakunywa uji saa 7, halafu tunapiga free mpaka jioni kwenda kula nyumbani. Sasa unaniambia ninywe ka kijiko kamoja ka uji, nitalimaje ndugu zangu, eh? Kwa hiyo ninaomba sana Profesa Janabi, masomo yako hebu ukiwa unaeleza waeleze wale watu wa Dar es Salaam, wa Arusha, mijini mjini wanaokula chips hawana kazi nzito, hasa wale wanaoshinda maofisini, nyewe wabunge, lakini mtu tuko firidi shambani. Ah, profesa, hapa itabidi ni kuchallenge, maana mimi ni daktari mwenzio. Sasa inabidi ushike break kidogo kwenye hii. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, swala la kadi za kliniki umesema vizuri sana Mheshimiwa Ummy. Sasa hakuna tena kuuza kadi za kliniki, umetengeneza vitabu. Hebu toa na waraka na sisi wabunge tupe, maana mnaandika vitu haviuzwi, unakuta hospitali havipo, halafu mpiga debe ni yule aliyeko hospitali, nenda pale. Sasa hii inatuchanganya kwa kweli. Naomba utoe waraka kabla ya bunge halijaisha, na sisi wabunge twende na huo waraka ili tuweze kukusaidia kuzungumza. Swala la tatu, mwenyekiti, mimi huwa ninafanya tafiti zangu kulingana na elimu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, chanjo ni nyingi sana, na nimejaribu kujiuliza mbona zinafumuka ghafla na chanjo hizi zinafanywa na wafadhili. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tusipoangalia, tumekataa swala la ushoga humu ndani, tutakuja kuwa na mashoga waliopandikizwa ushoga bila sisi kujijua. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze. Tulisema hapa kwa mfano, hebu leo mjaribu kutembea tu huko mashuleni wapi, angalieni watoto wetu. Mtoto ana miaka 7, miaka 8, maziwa yamelala karibu yanafika tumboni. Ukibaya zaidi mpaka watoto wa kiume nao siku hizi wana maziwa. Mi nasema ukweli, labda kama nyewe hamtembei mkaona hayo mambo, hata mi na watoto, lakini najiuliza mbona sisi mtu kuota maziwa matiti ilikuwa anaota na miaka 10 na kitu, miaka 7 8 anavaa sindiria. Sasa utafiti ukoje? Kwa sababu kwanza nyinyi wenyewe kwenye wizara yako Mheshimiwa Ummy hamfanyi utafiti, tunapiga kelele, hamfanyi utafiti. NIMR ina bajeti gani? Inafanyaje utafiti? Leo Mheshimiwa Naibu Spika, nenda SUA, nimepita juzi. Mimi huwa najaribu jaribu ka whisky kidogo. Baa zote pale ni za maprofesa wa chuo cha SUA. Badala ya kulima mashamba muuze product Kariakoo, mmefungua baa. Sasa hivi vitu unafika mara, nani atatufanyia utafiti? Hivi ni kweli wazungu watoke Ulaya waje watuthamini sisi kutufanyia utafiti vitu vya kula tumboni? Mheshimiwa Naibu Spika, leo kuna kuku ya siku 7, siku 21 mnakula kuku kwenye kikaangu imekaangwa, paja linalingana na mkono. Unataka utafiti wa design gani? Yaani tushituke kwa design gani? Matikiti maji. Zamani sisi tumekuwa matikiti maji, kazi yako ni kumwagilia. Leo matikiti maji yana dozi za sindano. Jamani, huu ni utafiti wa SUA kweli? Eh? Nendeni huko kwenye vijiji vyetu tunakokaa kule. Mheshimiwa Naibu Spika, utanisamehe sana kwa sababu naelimisha jamii. Leo utakuta mashirika ya kigeni yanazunguka kuchoma saratani ya shingo ya kizazi. Ukienda kwa wazungu kutahiri sio muhimu. Tunataka tushtuliwe namna gani jamani? Eh? Ndio maana mnapata hizi saratani, mnapata kila siku uchunguzi. Eh? Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe sana, kama tumekosea kwenye tafiti, ni bora kuongeza utafiti kwa watu wetu wa ndani, wakafanya utafiti, tukala vitu vilivyofanyiwa utafiti na watu wetu, kwa sababu wala hamwezi kupingana na mimi. Juzi juzi hapa tumekunywa madawa ya kikohozi miaka 2 tunakunywa, wamekuja kuibuka ndio mnakimbiza kuyatoa kwenye maduka.
Watu tumeshakunywa, tunaunguza maini, ndio hiyo kila siku tunaugua matumbo na vitu vingine. Nikuombe sana Mheshimiwa Ummy, kama tulikosea, weka pesa nyingi kwenye utafiti, wawezeshe NIMR. Hata na huko SUA zungumzeni lugha moja. Profesa kazi yake ni utafiti, sio kuuza baa. Mheshimiwa, swala lingine Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka kijijini. Kuna pesa tulipitisha sheria humu ya kuwaongeza madaktari wanapoamshwa usiku kunapokuwa na wagonjwa. Hela hamleti. Sisi wengine tunatoka maeneo, ukimpigia daktari kuna dharura, anapishana na fisi kama sita, halafu anakuja huku anatoka mfuto. Watu tunadai milioni 15, leta milioni 4, utamwamsha kesho ataamka kweli? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, haya mambo tulishapitisha, ni bora ukayasimamia, watu wetu kule vijijini wakapata hizo pesa zikaweza kuwasaidia.
Taarifa.
Nakupa mfano tu kwa Geita DC.
Taarifa.
Taarifa.
Geita DC.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa?
Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe taarifa mchangiaji hasa alipokuwa anazungumzia kuhusiana na tafiti dhidi ya pombe, na naungana naye kwa sababu sasa hivi kuna pombe ambazo zipo mtaani zinaitwa kuka, zingine roboti, zingine shing'wa, zinateketeza kizazi chetu kwa magonjwa ya ini na wengine wanakufa akila hapo hapo. Sasa ungekuwa umefanya tafiti, hizi pombe zingeweza kuzuia zisiwezi kuuzwa mtaani, na zinauzwa. Ukiona mtu ameshikilia ka energy, ujue ameweka kuka, robot, shing'wa na ching'wa.
Mheshimiwa Msukuma.
Asibishani na dada yangu kwa sababu ni mteja wa hivyo vitu. Kwa hiyo ni kitu amekifanyia utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, dada yangu Esther Matiko mheshimiwa amezungumza swala zuri sana, na hili sio swala la kufanyia mzaha. Nendeni mkakae bandarini leo, Mheshimiwa Naibu Spika, angalia spiriti zinavyoingia Tanzania, halafu uliza zinakouzwa. Leo hakuna pombe original humo, zimening'inia pombe feki. Halafu watu mnaanza kuwatolea mafurushi ya kwenye NHIF kwa sababu nyinyi mmekosa udhibiti. Tunakunywa majitu matakataka, watu wanaweka majani ya chai, watu wanaweka mpaka rangi za viatu. Sasa jamani, hii nchi kwa kweli kama tumekosa watafiti na udhibiti, eh? Kuna TBS, kuna nani, vimepita wapi hivi vitu, eh? Nendeni mkaone makontena na makontena mangapi yanapita kila siku, yanaenda wapi? Ikiwa viwanda vinaagiza vyenyewe, hawa watu loko wana viwanda viko sebuleni, watu wanatengeneza pombe wanauza. Sasa hivi ukipita mtaani, Mheshimiwa Spika, ukitupa chupa ya Heineken inanunuliwa, ukitupa whisky inanunuliwa. Mnajiuliza zinaenda wapi? Mnahitaji kupata degree.
Asante Mheshimiwa Msukuma, asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti Spika kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Neema, jiandae Mheshimiwa.
Wanauza sasa hivi ukipita mtaani, Mheshimiwa Spika, ukitupa chupa ya Heineken inanunuliwa, ukitupa whisky inanunuliwa. Mnajiuliza zinaenda wapi? Mnahitaji kupata degree.
Asante Mheshimiwa Msukuma.